Oya wewe. Vipi?
Safi.
Kwani unioni au? Mimi kisiki hapa, si ndio? Kwani unioni? Naongea na wewe ulikuwa na kisiki kile. Wewe.
Wewe Kabila mwanangu, muache mkali.
Wewe mkubwa tulia wewe.
Jamani.
Lete feli. Lete. Shika. Shika! Tikiti, njoo. Tiki majina yako yote hadi wiki ijayo ushatoa hela wewe.
Ni kungwa tiki basi hapa.
Wewe tulia.
Tayari mwanangu, tayari.
Shika. Bi mkubwa anadaiwa mwezi ujao, si ndio? Toka. Oya toka wewe. Anione bi mkubwa 3,000 kabisa unampa mtu 3,000 hii. Mimi nimekaa pale sielewi. Ah. Ni bora nikazaliwa Marekani paka tu.
Swahilini, uswahilini, Swahilini kwetu noma uswahilini. Swahilini, uswahilini, Swahilini kwetu noma uswahilini.
Bwana vipi?
Ah, ndugu yangu fresh kabisa.
Chawe na nywele na kashata uswahilini, usishangae fanya kimkimbiza paka.
Na kazi imekuwa ngumu.
Acha tu. Acha tu. Lakini haina jinsi, lazima tupambane ili jambo tulimalize. Au ndugu yangu unaonaje?
Kweli, lakini unajua watoto unawaweza wewe. Sasa ripoti yenyewe inatakiwa sasa hivi. Tunaonekana kama tunazunguka tu hivi. Wewe unawaweza, kwa nini usichukue tu wale?
Unajua afande Joel, ili jambo jepesi sana kabisa. Jepesi sana ili jambo. Lakini tukitaka liwe gumu basi itakuwa gumu sawa sawa. Mimi naamini kabisa kwa uwezo wako ambao uko nao wewe na kwa jinsi wale watu ambao mnavyojuana, yani watu ambao mnavyoheshimiana wa jamaa wale, yani kuwakamata ni rahisi sana, yani kama kumkamata kuku vile.
Lakini wewe sina mkongo chifu. Yaani wewe ndo diga la mimi naingia ofisini wewe nakukuta wewe. Kamanda hapo, kamanda hapa, kamanda hivi, kamanda hivi. Alafu unaniambia leo tena mimi unaona mimi ndo nani hivi? Wakati mimi ndo nakukubali wewe.
Ni sawa, lakini kaa ukijua kabisa hili jambo mimi naamini kabisa wewe kama ukilifanya basi hili jambo linakwisha kwa haraka kabisa na hakuna kikwazo chochote kile. Amini kabisa.
Ngoja tuone tunafanyaje. Lakini hatushindi jambo. Iradi mkuu umeongea, hatuwezi kufeli.
Swahilini kwetu bara, uswahilini mwenye nyumba na pakukaa. Swahilini kwetu kizaza, hata mtoto wa miezi 6 na nomesha za uswahiruda.
Kwa hiyo ulikuwa unanyamaza ili mradi ufanye nini sasa? Huu ni ujinga kwa sababu tunavyokaa hivi vitu kama hivyo ndio unaniambia ndugu yako.
Kiukweli
Mimi ndo ndugu yako hapa mjini, unafikiri na ndugu yako mwingine atakuja kusaidia vitu kama hivi?
mimi nilichanganyikiwa kaka.
Sasa ulicha ndio wale jamaa unapata fresh mimi maskani kwao unapokaa wale.
Mimi nikiwaona nawajua kaka, nikiwaona nasema siwafahamu ila nikiwaona nawatambua.
Twende kwanza tukaanze kwa ule bi mkubwa kwanza maana da.
Swahilini, uswahilini, Swahilini kwetu noma uswahilini. Chawe na nywele na kashata uswahilini, usishangae fanya kimkimbiza paka uswahilini, vituko mwizi anakimbiza kibaka uswahilini, ama visa mke anatoa taraka uswahilini. Uswahilini kwetu bara, uswahilini mwenye nyumba na pakukaa. Swahilini kwetu kizaza, hata mtoto wa miezi 6 na nomesha za uswahiruda.
Nenda sana nyumbani.
Anajua sasa hivi nasoma.
Kweli. Ah, mapenzi haya jamani.
Nipende pia.
Yo, ni mtoto kiboko, unajua mpaka unajua tena.
Mbona hapo bado?
Kweli? Jamani. Oh, kuna mengine zaidi haya. Veni! Veni! We Veni! Veni!
Double sound music, music.
We. Asinywi tena pombe.
Mr. Lider one, one.
Si wa Wamenipa mic, wamenipa beat, si wanajaribu kuupima umziki mikiwanda na design, wanakopi na kupest navotembea na beat, shakuwa madake seti na chafua anga hadi ndege aziru, hata ntembele mikono na
Kama wewe unasemaje? Tumegoma nje. Unasemaje? Tumegoma nje. Unasemaje?
Sasa sema unasemaje?
Unasemaje?
Mwambie kaka yako.
Wabezi ndo fanya.
Iya, kula maji kwanza hapo.
Tulia kwanza. Kula maji.
Sikia, sikia, mwache.
Oe.
Wangu sikia. Habari umezipata, kampe kaka yako. Popote tukimuona.
Wewe mwenyewe poa tu.
Maua.
Wewe mwenyewe poa tunasemaje?
Oh, hey.
Wachana na mshamba.
Oh, sikia. Toka tembea.
Pia kwanza.
Toka nenda toka.
Wachana na mshamba. Tulia kunta nini wewe tulia.
Sema nini wanako tutakutana. Wanaongea. Wanaongea. Wanaongea.
Swahilini uswahilini, Swahilini kwetu noma uswahilini. Swahilini uswahilini, Swahilini kwetu noma uswahilini. Chawe na nywele na kashata uswahilini, usishangae fanya kimkimbiza paka uswahilini, vituko mwizi anakimbiza kibaka uswahilini, ama visa mke anatoa taraka uswahilini.
Unajua hizi kazi sometimes unatakiwa mkifika saa 6 pale saa 6 unakuja unapumzika.
Uswahilini kwetu bara, uswahilini mwenye nyumba na
Wewe kuanzia asubuhi mpaka usiku una hela gani hela nyumbani chakula tupati una.
Na nilimwambia mdogo wako yote hayo mdogo wako mimi nilimwambia mimi habari za pikipiki nilizisikia kabla ya kuchukua. Lakini sijajua mdogo wako yani hataelewa.
Lakini kaka, wanasemaga ajali kazini. Kumbuka linapokutokea jambo linapotokea popote, wale ni yani wale hata mchana na kukaba. Mimi nilikaba mchana kweupe kaka.
Sasa mama, mimi sababu ya kuja hapa bwana nilikuwa na ombi moja. Naomba nipatie wiki moja. Pikipiki inakuwa imesharudi hapa. Yaani naomba wiki hii moja tu mamangu.
Haya, kama wewe umesema ndani ya wiki moja utakuwa ushaleta pikipiki, mimi nani nipinge? Ila nachoomba tu ndani ya huo muda ulioahidi wiki moja hiyo usharudi pikipiki yangu. Sababu hata mimi mwenyewe nadaiwa.
Basi sawa, mimi nilikuwa naomba tukuache mapema kabisa ili mradi niende nikahangaikie, kwa sababu nimeambiwa hizi taarifa kuna watoto wa kule juu nao wamesumbua sumbua. Inabidi niende kufuatilia, uenda kwa huko ndo sababu imetokea huko pia.
Hamna shida kaka, wewe jitahidi tu ndani ya wiki ulioahidi mzigo wangu niletee mimi mwenyewe nipeleke huko.
Hamna shida mamangu.
Hamna shida.
Shukrani sana.
Hamna shida kaka.
Asante.
Ila huyu Luchega huyu mimi yani hata sijamuelewa kabisa.
Mama, naomba utusamehe sana mamangu.
Haya.
Nakuomba msamaha kwa niaba yake.
Haya.
Asante.
Hamna shida.
Uswahilini kwetu noma uswahilini. Uswahilini uswahilini, uswahilini kwetu noma uswahilini. Chawe na nywele na kashata uswahilini, usishangae fanya kimkimbiza paka uswahilini, vituko mwizi anakimbiza kibaka uswahilini, ama visa mke anatoa taraka uswahilini. Uswahilini kwetu bara, uswahilini mwenye nyumba na pakukaa. Uswahilini kwetu kizaza, hata mtoto wa miezi 6 na ndo ameshaanza uswahiluka.
Oya vipi mchumba eh? Nenda wapi?
Nenda huko kwangu.
Hebu gaisi simu yako pamoja.
Simu yangu ya nini?
Unasemaje?
Unataka simu yangu ya nini?
Hebu nipe, kuna mtu anataka nimkolo hapo.
Wewe simu yako una?
Kwa naleta simu wewe.
Ah, nakupa.
Ete. Ah, cheza.
Simu yangu.
Cheza unapochezaga babu.
Sasa nitaondokaje bila simu yangu?
Unataka simu unataka vingine?
Nataka simu yangu.
Ah, subiri sana nikupe simu. Toka! Bora. Simu.
Uswahilini kwetu noma uswahilini. Chawe na nywele na kashata uswahilini, usishangae fanya kimkimbiza paka uswahilini, vituko mwizi anakimbiza kibaka uswahilini, ama visa mke anatoa taraka uswahilini. Uswahilini kwetu bara, uswahilini mwenye nyumba na pakukaa.
Hello. Safi za kwako? Kwema, niambie. Safi. Nipo nyumbani, wewe kwa? Baadaye tena mpenzi wangu mimi nimekumisi. Ah, basi poa. Haya poa.
Sasa bi mkubwa, hayo ndo mambo gani hayo? Eh? Unatuzalilisha bi mkubwa.
Wewe, kwa sasa hivi umekuwa eh?
Sio nimekuwa bi mkubwa, mimi nakwambia ukweli. Yule sharobalo, sisi kwetu kuna sharobalo yule.
Shut up. Sitaki unifuatilie mambo yangu. Mi mama yako. Tena ukome, pumbavu wewe.
Hata kama bi mkubwa.
Ako, pumbavu wewe. Sitaki kusikia habari zako.
Lakini bi mkubwa mimi ndo nakwambia hivyo. Mimi nitamchana blaza Kabila.
Double Sound Music, Music. We. Asinywi tena pombe. Ah. Mr. Laida one, one. Si wamenipa mic, wamenipa beat, si wanajaribu kuupima umziki mikiwanda na design, wanakopi na kupest navotembea na beat, shakuwa mada keseti na chafua anga hadi ndege aziru, hata ntembele mikono na bado hawanikuti. We unashangaa nini mimi ndo star hapo, sichelewa nini, kuwa makini ukikaka chini kuna vijiti, angalia utaka we.
Oe. Wewe vipi wewe? Sogea.
Mimi.
Sogea hapa. Sogea. Hivi wewe. Wewe si unajua kama mimi nakupenda? Au ndio unataka mpaka nianze kujilafisha lafudisha nini yani unaonekana ile kama sunulisheti ya Akshay, eh? Mimi habari hizo mimi sina. Sogea hapa tuyajenge. Nimekwambia njoo, sikia. Sikia. Mimi ndo Aluata ni kabila. Sawa, nikipenda nimependa. Si unanielewa? Sikia. Mimi nikianza huwaga haina mwisho. Sawa? I love you. Nenda huko. Leta habari hizo. Mimi sipendi, bwana. Nimekupenda mimi nimekupenda. Umeshaelewa? Mimi sina habari sijui oh baby na wewe njoo tule. Mimi sina habari za kule. Mimi nakutaka tu.
Sometimes inatoka gasta, sometimes utahisi na kichaa. Mimi wewe familia ilinikataa, japo na kipaji na bado nilala njaa. Sometimes inapoa kama tozi, sometimes selewi na pozi. Mimi ukuta na kula kiyoyozi, maisha yana siri, njoo nikupe kozi. Usije ukue, usije
Wa blaza fight. Sema una nguvu blaza. Wala umewakanda neno melody mzima hujaumia kama blaza bonge.
Bwana kinega sana mdogo wangu. Yaani kama mwisho mimi nafika pale afu nakuja unanikimbia. Oa. Wao walikuwa wanne afu niko peke yangu. Oa, mdogo wangu. Oa hapa ninagaza bukinyama.
Tulia wewe. Mimi nilikwambia wale madogo nyoko wale. Wewe ukajikuta donieni. Unaona kichokuta sasa? Mimi nilichora dakika ya mwisho imekula ngumi pale sielewi mimi nika. Sema hujaumia kama bonge voumia wewe.
Wewe unaongea nini wewe? Mimi nimefika pale nimepeleka kwanza, nimepeleka pili, nimepeleka tatu. Wadogo skantaiti. Wadogo alinipiga kitasa hicho kwanza nikakaa chini mwanangu. Baada ya kunipiga kitasa atokea mwenzake akanivamia juu. Oa mwanangu, wale madogo mimi natafuta kinyama. Afu wewe mbambalele hata treni inapita mdogo wangu.
Sikia sasa. Hapa blaza asijue
Oya.
Oa oa oa.
nyonge, unaelewa zile jinsi gani?
Inakuaje?
Wa ubabe blaza.
Oa baridi tu brother.
Naona mmetulia.
Eh.
Shakula.
Hiyo blaza.
Tayari.
Mimi niko ndani.
Baridi.
Nyama poa.
Oa sikiliza. Brother Kabila asijue, tunamjua akijua huyo.
Mimi namuelewa. Sasa sikia. Wewe tufanye kama hamna kitu kilichotokea.
Sasa nimekaa ndo nimetokea wapi mwanangu?
Vunga. Wewe vunga hivi.
Nimekaa ndo nimetokea wapi mwanangu?
Tulia basi.
Watu wanne kwa mtu mmoja unaweza.
Usije kwenda mmoja.
Oya wewe, hii nini sasa?
Elewa zile jinsi gani?
Eh? Hii nini sasa hii?
Uswahilini, uswahilini, uswahilini kwetu noma uswahilini. Uswahilini, uswahilini, uswahilini kwetu noma uswahilini. Chawe na nywele na kashata uswahilini, usishangae panya kimkimbiza paka uswahilini, vituko mwizi anakimbiza kibaka uswahilini, ama visa mke anatoa taraka uswahilini. Uswahilini kwetu bara, uswahilini mwenye nyumba na pakukaa. Uswahilini kwetu kizaza, hata mtoto miezi 6 na ndo ameshaza uswahiluna. Uswahilini, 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 Uswahilini,